Hans Rafael aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi sasa rasmi ni mtangazaji wa Crown Media. Kwenye ukurasa wake wa Instagram Alikiba ameweza kushare picha kama zinavyoonekana hapo, lakini akaweza kueleza vitu vingi ambavyo anavifahamu na anaviamini kutoka kwa Hans Rafael. Hans Rafael ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi. Alikiba ameonyesha furaha zaidi kumsajili mtangazaji huyo ambaye tunafahamu ni mtangazaji nguli sana na anajua kuchambua masuala ya mpira wa Tanzania lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo huu ni usajili ambao anaendelea nao Alikiba kusajili watangazaji ambao ni wana viwango vikubwa na wanakubalika na wana uzoefu kwenye kutangaza masuala ya michezo na masuala mengine. Baada ya kumvuta Drop Planet, lakini kumvuta DJT Omi, ameweza sasa kumvuta Hans Rafael. Kwenye ukurasa wake aliweza kuandika hivi: Hans Rafael 14, mimi ni miongoni mwa mashabiki wa kazi yako, namna unavyochambua football na kufanya uonekane mchezo wa kimahesabu unakumbusha enzi zangu wakati nakipiga pale Coastal Union, ni kwa mtu mnyama sana. Leo nina furaha sana na kuwa zaidi ya shabiki yako baada ya kuungana na kufika nyumbani Crown Media. Karibu tuwahudumie na kuwapa furaha wana michezo wote. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyachapisha Alikiba kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha jinsi gani ambavyo anamkubali na kukubali kazi yake ambayo anafanya Hans Rafael, huku akidai kwamba anafanya mchezo wa mpira uwe kufanya uonekane mchezo wa kimahesabu zaidi, huku akikumbuka jinsi gani ambavyo aliweza kucheza kwenye klabu ya Coastal Union ambayo ilikuwa inashiriki na kwa sasa inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Hivi ni usajili ambao anaofanya Alikiba ambao utamwezesha kuweza kuwa na media ambayo ina ushindani zaidi kwa kuwa na watangazaji ambao wana mvuto lakini wanajua kile wanachokifanya, tofauti na kuanzisha mtangazaji mpya, inakuwa kila kitu ni changamoto kwake. Hivi ndivyo ambavyo Alikiba anaweza kuwavuta watangazaji.